Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunarudi tena hapa kwa ajili ya kujifunza neno lako. Baba, ninaomba nguvu zako za Roho Mtakatifu zikaweze kupata nafasi katika mji huu wa Sultan Hamud, ili mafundisho ambao tunaenda kufundishwa iweze kupata nafasi katika mioyo yetu. Tunaomba tunapoenda kuanza, tuanze pamoja nawe na tukamalizie pamoja nawe tukiwa tumebarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Asante mtumishi wa Mungu kwa maombi. Nadhani mimi sasa hivi narudisha kipaza sauti kwa wenye viti ambao pia ni wasomaji, ili watupe utaratibu mpaka muda wangu utakapowadia. Karibuni.
Haya, tunamshukuru sana Mwalimu Ishmael. Leo kama vile ambavyo mmekumbushwa, mada ni ibada ya mitume na manabii, na kwa sababu leo tunao muda, tutakwenda dakika 20 20 kama ambavyo tumejadiliana na mwenyekiti mwenza.
Haya, sawa sawa.
Kwa hivyo na Waislamu watakuwa ndio wenye kuanza. Nampokeza mwenyekiti kwa upande wa Kiislamu, atamkaribisha atakayetia dua, alafu ataanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Inshallah tutachukua fursa hii kwa haraka kumkaribisha mwalimu spokesman wa jumuiya aje aombe kwa niaba ya Waislamu inshallah, na aweze kuweka mazingira sawa na kumwita mwalimu ambaye atasimamisha mada katika siku hii ya leo. Mada ikiwa imetangazwa ni mada ya ibada. Karibu.
Mweza wa kila kitu. Kwa sasa ninamkaribisha Sheikh Shaabani Sheikh Abdallah aje kuanza na mada ya ibada katika vitabu vilivyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falyatafadhal.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim. Ndugu zangu katika imani na wale ndugu zetu katika binadamu ambao bado hamjabahatikiwa kuwa Waislamu, mada ya leo, mada ya ibada. Vipi manabii walitangulia, walifanya ibada vipi, au ibada imezungumzwa vipi ndani ya vitabu? Hiyo ndio mada ambayo leo tunaenda kuangalia. Nashukuru imekuwa dakika 20 kuweza kufikisha mada hiyo kwenu. Na mada kwa upande wa Uislamu tutaionyesha kwa vitendo. Hatupendi kuonyesha mada ya kusoma labda usielewe, tutakuonyesha mpaka vitendo. Ibada hii inafanywa kwa msingi hii, kisha wewe mwenyewe ambaye uko hapo angalia kati ya yale atakayozungumzwa na msomi katika Uislamu na atakayozungumzwa na msomi katika wasiokuwa Waislamu, kisha wewe mwenyewe uwe jaji upime, je, ni ibada gani haswa ambayo kweli hapa anaabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio ambayo mimi ningependa mkaweza kuifanyia kazi katika siku ya leo. Mwalimu,
Nipo baba.
naomba utufungulie kitabu cha Wakolosai
Wakolosai
2:23.
2:23.
Kuna jambo nataka kuweka wazi hapo, alafu tuingie kwenye mada rasmi. Changamka.
2:23 Wakolosai nasema, kwa wale wenye kuandika nasema hivi: mambo hayo
Inasemaje? Tunaambiwa mambo hayo
yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada,
kuna mambo ambayo lau utayaona au yakifanyika utadhani kwamba yana hekima katika ibada mambo hayo. Endelea.
namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
Kumbe Namna hiyo ni ibada ambayo watu wamejitungia wenyewe. Sasa hapa muangalie, kuna ibada mbili. Kuna ibada ambayo umeamrishwa na yule mwenye kuabudiwa kwamba umwabudu kwa mfumo huo, na kuna ibada ambayo mtu mwenyewe au wanadamu wamekaa wakajibunia ibada hiyo, wakataka kufanya ibada hiyo kwa system ya wao wenyewe kujibunia kama wanavyopenda kwa nafsi yao, lakini si kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyosema ndani ya vitabu vyake. Tunaangalia ibada upande wetu Waislamu. Kabla tuelekee kwenye ibada, huwa unasikia kuna wito. Kuna wakati zamani hivi kabla hiyo njia kufanywa lami, tuliingia hicho kijiji hapo juu Kasikeu, tukafanya muhadhara pale, kisha tukaswali kwenye uwanja, ukaadhiniwa pale pale. Wale wazee wa kile kijiji wakasema, hii sauti huwa tunasikia kule Sultani Hamud. Ina maana hapo Kasikeu tu hakuna msikiti wala hawajui habari hiyo. Hiyo ndio siku ya kwanza wanasema wanasikia katika kijiji hicho adhana. Hiyo adhana hiyo, je, Waislamu huwa wanajibunia wenyewe au ni amri ndani ya vitabu vya Mwenyezi Mungu? Sura ya 5:58, mwalimu changamka.
5:58 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Inasema
58 inasemaje?
5:58 inasema hivi, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, na mnapoita kwenda sala,
Na mnapoita kuiendea swala, yani mnapoadhini, ule wito unasikia.
mnapoadhini,
Ikifika hapa unaadhini saa 7 kama ni adhuhuri au kama leo siku ya Ijumaa, mmesikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar. Waislamu wanaitwa kwenda kufanya ibada, na kila ikifika jioni hapa ikisikika adhana, watu tunafunga muhadhara, tunaenda zetu kufanya ibada. Huo wito huo Mwenyezi Mungu anasema mnapoita kuiendea swala, yani mnapoadhini. Endelea.
wanaifanyia mzaha na mchezo.
Kuna watu katika dunia hii wanaifanyia mzaha na mchezo hiyo adhana. Endelea.
Hayo ni kwa sababu
Haya ni kwa sababu
wao ni watu wasio na akili.
ukiona mtu ambaye anasikia adhana ima ni alfajiri, anasema mbona Waislamu wanatufanyia fujo, wenyewe tunapumzika, wanatufanyia fujo. Jua huyo akili zake zimeingia mafuta taa. Au saa 2 usiku anasikia adhana, anasema nimechoka mimi nalala, wewe unakuja tena mambo ya kutusumbua. Huyo juu ya akili yake haiko sawa sawa. Endelea baba.
Inaendelea ikisema 59, sema enyi watu wa kitabu.
Inatosha. Je,
Je,
haya yote ambayo yamo ndani ya Qur'ani, je, vile vile yamezungumzwa ndani ya manabii waliotangulia au walikuwa na wito aina gani katika kuita watu katika nyumba ya ibada? Yeremia 7:1.
Yeremia 7:1 inasema,
Je, walikuwa wakiitana katika hali ya kufanya ibada au walikuwa wakifanya nini? Soma hiyo Yeremia.
7:1 inasema mwalimu, neno hili ndilo lilomjia Yeremia
Inasemaje? Neno hili ndilo lilomjia nabii Yeremia. Endelea.
kutoka kwa Bwana
Likitoka kwa Mungu. Endelea.
kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana
Likisemaje? Tulia. Kwa nini asimame katika lango ya nyumba ya Bwana? Kuna nini kinaendelea? Kusimama katika lango ya nyumba ya Bwana. Zamani hakukuwa na umeme, hakukuwa na vipaza sauti. Yule mwenye kuita watu ili waje katika ibada, ilimlazimu atafute mahali ambapo ima mlangoni au mahali palipoandaliwa sehemu ya juu kwa ajili ya sauti yake kufikia watu mbali kuja katika ibada. Ndiyo maana akaambiwa simame katika lango la nyumba ya Bwana. Sasa hivi kuna vipaza sauti, hata ukiwa ndani sauti itawafikia tu. Endelea.
ukatangaze hapo neno hili
Unatangaza neno gani hapo? Endelea.
ukisema, sikilizeni neno la Bwana
Nini? Unasikia maneno yenyewe? Sikilizeni neno la Bwana.
ninyi nyote wa Yuda
Nyinyi nyote wa Yuda, kwa sababu ametokea katika mlango wa Yuda, anawaambia nyinyi nyote wa Yuda, sikilizeni neno la Bwana. Endelea.
mnaoingia katika malango haya
Mnaoingia katika malango haya, lengo na kusudi wanaoingia kwenye malango hayo kwa ajili ya jambo gani?
ili kumwabudu Bwana.
Lengo ni kwenda kumwabudu Bwana, na ndiyo mada yetu ya leo. Siku ya leo tunaangalia vipi ibada inavyofanywa. Hao washaitwa, tusasikia mwito, tunaitwa. Je, tujiendee tu hivi hivi au tuwe katika hali gani? Qur'an inatuambia nini?
Qur'ani
Sura ya 7 aya 26.
7 26 Qur'ani inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
26 7:26 nasema hivi,
Au soma 31 hapo hapo 7.
7:31 inasema, enyi wanadamu, chukueni mapambo yenu wakati wa kila sala.
Kisha utarudi 26. Enyi wanadamu, chukueni mapambo yenu wakati wa kila sala. Ikifika unaenda kwenye kufanya ibada, chukua mapambo. Je, haya mapambo yanayozungumzwa hapa ni mapambo aina gani? Uende saluni ili upambwe ndio ukafanya ibada, ni mapambo aina gani? Rudia aya 26, sikiza mapambo yenyewe.
26 inasema mwalimu, inasema hivi, anasema Mwenyezi Mungu kuwaambia wanadamu wote
Inasemaje? Anasema nini Mwenyezi Mungu? Anazungumza na wanadamu wote. Endelea.
tangu hawa zamani huko,
Tangu wa zamani huko. Endelea.
enyi wanadamu, hakika tumekuteremshieni nguo zifichazo tupu zenu
Enyi wanadamu, hakika nini? Kuna nguo aina tatu ambazo zimeteremshwa na wanadamu. Nguo hizo kila mmoja wetu anatumia. Anasema tumekuteremsheni nguo zifichazo tupu zenu. Nguo ya kwanza hiyo inaficha tupu zetu, inaitwa underwear au innerwear, inaficha tupu zetu. Endelea.
na nguo za pambo
Pia kuna nguo aina ya pili inaitwa nguo ya pambo. Nguo ya pambo, kila ukitizamana hapa, kila mmoja amevaa design yake. Umeenda mwenyewe dukani ukachagua, ukaona hiyo inakufaa, ukanunua. Hiyo ni nguo aina ya pili inaitwa nguo ya pambo. Endelea.
na nguo za utawa, yaani kucha Mungu,
Ya nini? Kuna nguo aina nyingine inaitwa nguo za utawa, yani uchaji Mungu. Na hizo nguo ndizo nini?
ndizo bora.
Hizo nguo hizo za utawa, yani ucha Mungu, ndizo bora, sio nyingine, bali ni kanzu. Na kwa dada zetu yale mabuibui, jilbabu, wanajistiri kabisa. Hizo ndo nguo zinakusudiwa pale za uchaji Mungu, yani nguo za utawa. Ukishajiandaa namna hiyo, unaelekea katika nyumba yako ya ibada ambayo nyingine, bali ukisoma katika 72:18 ni msikiti, ukisoma katika Luka 7:1 ni msikiti. Kwa hivyo tunaelekea kufanya hiyo ibada katika nyumba hiyo. Sikiza habari yake. Tunafanyaje tunapofika? Tunaangalia katika Mhubiri 5:1.
Mhubiri 5:1, kitabu cha Mhubiri inasema Mhubiri
Inasemaje? Changamka.
5:1 Mhubiri
Inasemaje?
inasema hivi, jitunzeni mguu wako, jitunze mguu wako
Rudia. Jitunze mguu wako
uendapo nyumbani kwa Mungu,
uendapo nyumbani kwa Mungu.
maana
Tulia. Tunza mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Hiyo Biblia imeweka msingi huo. Unaweza ukajiuliza swali, Biblia inaposema tunza mguu uendapo nyumbani kwa Mungu imemaanisha nini? Maana kuna mwanamke mmoja anaimbaimba sana, anasema Musa aliambiwa avue kiatu cha roho. Wewe Mkristo kama unamwamini huyo anasema vua kiatu cha roho, na wewe ukashika, jiulize roho yako inavaa kiatu namba ngapi kabla ya kumsikiza huyo mtu. Reference ya Biblia inakupeleka wapi ili ujue kutunza mguu manake nini? Reference ya Biblia inakupeleka wapi?
reference yake 5:5:1
Inakupeleka wapi? Hiyo 5:1 ndio umesoma, inakupeleka wapi reference yake?
Kutoka 3:5
3:5 soma, inasemaje?
inasema hivi 3:5 inasema mwalimu,
Nini? Hiyo ndio kutunza mguu ambayo iko hapo. Soma sasa.
naye akasema, usikaribie hapa,
Akasemaje? Nabii Musa huyo wakati anaenda kukabidhiwa Taurati anaambiwa alipoona moto akaenda, anaambiwa usikaribie hapa.
vua viatu vyako miguuni mwako,
Musa akaambiwa uvue viatu vya rohoni, roho haivai viatu wewe. Miguu ndio inavaa viatu. Anaambiwa kuvua viatu vyako miguuni mwako. Endelea.
maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Maana mahali hapo wewe Musa takatifu. Habari hizo katika Qur'ani ni sura 20 aya 11. Sitaki kusoma kwa sababu ya muda, naenda haraka haraka. Tushavua viatu tumeingia ndani. 5:6 Qur'ani.
5:6 Qur'ani.
Tunaelekea kwenye ibada hivyo, ndio tunajiandaa kuingia kwenye ibada hivyo. Endelea.
5:6 Qur'ani inasema hivi.
Inasemaje?
Suratu Al-Maida aya yake ile ya 6 inasema mwalimu,
Inasemaje mwalimu? Hizo pepa ni kubwa sana, zina uzito, unabeba 3 3 5 5 unaenda.
enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkaswali mkafanya ibada ya swala,
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni,
osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni,
na mpake vichwa vyenu na osheni miguu yenu.
na mpake vichwa vyenu na osheni miguu. Vinatajwa viungo vya lazima katika kutawadha. Kwa hivyo hapa ninazungumziwa ni namna ya kutawadha ili uelekee kwenye ibada. Maliza.
Endelea kusema, na muoshe miguu yenu mpaka vifundoni,
Maliza. Maliza.
na mkiwa na janaba basi ogeni.
Na mkiwa na janaba, hiyo pointi unataka kuiacha mwalimu vipi? Na mkiwa na janaba basi ogeni. Kuna Mkristo yote anajua nini maana ya janaba? Kuna Mkristo anajua maana ya janaba?
Hawajui.
Hawajui, ndio maana wanaishi na majanaba 50,000 50,000. Nuksi zote wanazo wao kwa sababu ya kuishi na majanaba maelfu elfu tangu alipobale mpaka leo hii amebeba majanaba 50,000 katika mwili wake.
Bado dakika 7 mwalimu.
Bado dakika 7 tunaingia kwenye ibada mwalimu yenyewe. Naomba mwalimu, nataka niletee mswala hapo mara moja.
Ndio. Haraka haraka.
Iko hapo nyuma, iko hapo nyuma, hapo nyuma.
Dakika jamaa, fanye faster.
Nileteni hapa, alafu nataka Waislamu 13 hapa haraka. Na niandalie kitabu cha Nehemia 8:4. Kwa mfano 8.
Nehemia 8:4.
Mbona umeleta moja? Siku nyingi kwenye gunia. Moja tena 13 bwana.
Dakika ustadhi. Ustadhi, iendelee hiyo kwa sababu ya dakika.
Wewe soma tu.
Inasema, naye Ezra kuhani
Naye Ezra kuhani,
akasimama juu ya mimbari ya mti.
na mimi nitaakti hapa kama Ezra, akasimama juu ya mimbari ya mti. Biblia inataja mimbar. Mimbari haipatikaniwi kanisani, inapatikaniwa msikitini peke yake. Katika kanisa kuna kitu wanaita altari, sehemu ambayo jamaa anaweka Biblia akianza propaganda zake. Lakini katika msikiti kama leo siku ya Ijumaa, hatibu lazima atapanda juu ya mimbar. Hiyo mimbar ndio inazungumzwa hapo. Endelea.
Inasema naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti
Akasimama juu ya mimbari ya mti.
waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo.
Hiyo mimbari ilikuwa imefanywa kwa kusudi hilo.
Endelea kisema, na karibu naye
Na karibu naye Ezra ambaye ndio mimi,
wakasimama Matithia
kwa sababu wapo na wahitaji hapa vijana 13, kama mtachelewa mimi naendelea. Wakasimama Matithia wa kwanza, endelea, na Shema na Anaya Uria na Hilkia na Maaseya.
na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Masea na mkono wake wa kuume, mkono wake wa kuume.
Wewe mkono wake wa kuume hao, kaeni hivyo, mkono wake wa kuume, endelea.
Inaendelea kisema, na mkono wake wa kushoto
Na mkono wake wa kushoto, kwa sababu imamu akikaa namna hii, kuna mkono wa kushoto, wa kulia, wa kushoto. Mkono wake wa kushoto Pedaya, Mishaeli na nani, na Melkia na Hashumu na Hashbadani
Pedaya na Mishaeli na Melkia na Hashumu na Hashbadani na Zakaria na Meshulamu.
na Zakaria na Meshulamu. Endelea.
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote,
Ezra ambaye ndo mimi hapa. Endelea. Kwa nini akafungua kitabu?
maana alikuwa juu ya watu wote,
Yeye ndo alikuwa imamu, ndo maana yake. Endelea.
na yeye na hapo alipokifungua watu wote walisimama.
Na hapo alipokifungua watu wote wakafanyaje? Hawa hapa watu wote walikuwa wamekaa wakasimama. Endelea. Bimaana alikimu swala. Unaposikia kuna kimiwa swala, watu wote waliokaa husimama.
Kukimu swala ni vipi? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salat, hayya ala falah, kad qamati salat, kad qamati salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Na lugha ya Kiarabu tunaitumia kwa sababu ukisoma 11 Biblia moja inakwambia hiyo ndio lugha iliyoharibiwa zamani, kisha baadaye katika Zefania 3:9 ikaregeshwa itumike katika dunia nzima. Endelea.
Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu,
Vipi? Nini maana yake katika Kiarabu?
yani Allahu Akbar.
Maana yake Mungu mkuu ni Allahu Akbar. Tunafunga swala eh? Allahu Akbar namna hiyo. Kisha ukisoma katika Marko 7:1, Yesu alitaka kumfungua mtu masikio akamwambia Al-Fatiha. Hiyo Al-Fatiha ndio sura inayosomwa. Mwalimu juzi akadaisha eti ni nyimbo. Inasomwa hivi. Bismillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
Na watu wote wakaitikia amin, pamoja na kuinua mikono yao.
Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamida.
Kisha wakainamisha vichwa vyao wakamsujudu Bwana kifudifudi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hiyo ni Biblia.
Takbir!
Hiyo ni nini?
Ni Biblia
Ni Biblia. Uje utuambie wenye kufanya ibada namna hiyo ni Wakristo? Hao ni Wakristo? Alafu unakuja unamsikiza mchungaji hapa anakupeleka motoni au unakubali. 56 Yeremia.
56 Yeremia inasema
Hiyo inaitwa injury time. Injury time haina msamaha.
56 kitabu cha Yeremia inasema mwalimu, inasema hivi Yeremia 50 inasema watu wangu
Inasemaje? Nini? Inasemaje? Mungu analalamika, anasema watu wangu
wamekuwa kondoo waliopotea,
wenyewe walijiita kondoo juzi, walikuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza.
Nani? Wana nini? Wachungaji wao wanawapoteza kondoo wa Mungu. Hii ni hatari. Dakika ngapi zimebaki?
Una dakika 1.5 mwalimu.
1.5.
1.5, moja kamili.
1.5. Asante. Isaya 56 anzia 10.
Isaia 56 nianzie 10 inasema 56:10 inasema hivi: walinzi wake
Anzia 10. Inasemaje? Nini? Ni nini?
ni vipofu wote, pia hawana maarifa
Kuna walinzi vipofu, endelee. Wote hao. Wote, sio nusu, wote hawana maarifa.
wote, ni mbwa waliobubu,
Wote. Biblia inasema hao wote ni umbwa tena wabubu, hawabweki. Afadhali ule umbwa kubweka bweka, lakini huyu bubu unasikia tu amekuuma bila kukubwekea. Endelea.
hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Wote sana hao, endelea. Ndio.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana,
Wana nini? Mwenzake amejenga kanisa hapa na yeye anakuja anajenga hapa. Si ukae na mwenzako mshirikiane. Yesu mmoja, Biblia moja, unaanzisha yako ya nini?
hawashibi kamwe.
Endelea. Hawashindi kamwe.
Na hao ni wachungaji,
Ni nani? Maliza. Vipi?
wasioweza kufahamu neno.
Wachungaji Biblia inasema hawezi kufahamu neno. Na ndio shida inayoendelea hapa.
Dakika zimeisha mwalimu.
Karibuni.
Takbir!
Huyo alikuwa mwalimu wa Kiislamu, ametumia dakika zake 20 na sekunde 10. Kwa hivyo ni wakati wa mwalimu wa Kikristo, Mwalimu Ismail Said, kwa dakika 20 kufundisha. Karibu mwalimu.
Kuna kafiri anazungumza hapa na amelewa. Na Mungu anasema, Mungu wake, innama la khamr wal maisir wal rijis, na wao wamekula najis. Kwa hivyo nyamaza mwalimu.
Nipo.
Huyo bwana alipomaliza sema takbir, akasema wachungaji ni nini? Ni umbwa. Umemsikia? Wachungaji ni nini?
Mbwa.
117 nikusalimie kwanza.
Hiyo nzuri mwalimu.
Si wachungaji ni umbwa? Asante. 117 Qur'an.
5:117 Qur'ani.
Ndiyo mwalimu.
Nimeikamata, inasema hivi, sikuambia lolote
Ndiyo. Kwa mujibu wa imani yao, eti ni maneno ya Yesu siku ya Kiyama. Malizia.
yale aliyoniamrisha ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi
Ndiyo. Naam. Sasa wanasema Yesu anasema alikuwa shahidi.
juu yao nilipokuwa nao, na uliponikamilisha
Ndiyo. Sasa Isa anasema uliponikamilisha muda wangu.
muda wangu, wewe ukawa mchungaji juu yao.
Ndiyo. Allah ni nani? Na wachungaji ni nini?
Mchungaji mbwa.
Asante. Mwalimu kidogo namchemsha kidogo aelewe.
Nipo.
Mchungaji kama ni umbwa, huyo utampeleka wapi? Mwalimu akaja akasema hivi, ameanzia akasema wao 5:58 na 8 kwamba wao wanapokwenda msikitini kuna ile adhana.
Nipo.
Kwanza isome mwalimu.
Inasema hivi, na mnapoita kwenda sala, mnapoadhini.
Ndiyo. Waadhini akasema hivi, huyu wao hawakubuni adhana ile Allahu akbar Allahu akbar, hawakubuni kwa imani yake. Na mimi sasa nitakufundisha hapa hata historia ya Uislamu. Adhana mulibuni, Allah hakutoa adhana. Mwalimu Wal-Marjan, hadithi sahihi, ukurasa wa 124, soma hadithi.
Nipo. Inasema hivi, hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhu
Ndiyo. Omar ni khalifa wa pili, anasemaje?
alikuwa akisema Waislamu walipofika Madina walikuwa wanajikusanya kusubiri
Ndiyo. Walikuwa wanajikusanya kusubiri sala,
sala, na walikuwa ni wenye kukisia muda wa swala.
walikuwa hawajui tuswali saa ngapi, saa nini. Ndiyo.
Kulikuwa hakuna wito wa kwenda kusali.
Sikilizeni hapo, Muhammad ana miaka 13 kapewa utume, Waislamu hawajui wanaitana sampuli gani. Malizia.
Ada ya dhana ilikuwa bado haijawekwa.
Ada ya dhana ilikuwa hiyo Allahu akbar Allahu akbar, ilikuwa ijawekwa.
Siku moja wakalizungumzia hilo.
Siku moja sasa wakakaa katika kushauriana, si Allah si Mungu.
Baadhi yao wakasema,
Baadhi yao wakasema tengenezeni, wakasema wengine Waislamu hao si Mungu, wekeni nini?
tengenezeni na wekeni kengele. Kengele kama kengele ya manaswara.
Ndiyo. Kumbe walikuwa wanataka kuiga Wakristo wakati ule walikuwa wanatumia kengele. Waislamu wakasema hivyo.
Na baadhi yao wakasema, bali liwe tarumbeta
Wengine wakapiga wakasemaje? Tuseme tarumbeta. Waislamu hawa
kama baragumu la Mayahudi.
kama Wayahudi.
Umar radhiallahu anhu
Omar si mtume. Omar radhiallahu anhu akasema,
wa kwanza kuleta pendekezo la adhana.
kumbe ni pendekezo, si anasema hawakubuni, kumbe ni nini?
Pendekezo, kwa nini hampeleki mtu akatoe wito?
Ndiyo mwalimu. Na huyu amesema kwamba hawakubuni, kumbe Omar analifanyaje?
Alitoa mapendekezo.
Kwani Omar ni Allah? Wewe iye imekufa na usirudie.
Kifo cha mende, yaani miguu juu.
Ulianza vizuri ukateleza, lakini kidogo sasa hiyo adhana mlibuni. Vitabu vyote vya tarehe vipo sahihi. Nimekupa hadithi sahihi, usije ukasema hamkubuni. Mwalimu akaja akasema hivi, nachukua zile point.
Nipo.
Akasema kuna kitu sitaki kusahau. Wakristo hawaogi janaba, wanajitembea nayo, ndio kwa sababu nuksi nuksi upo.
Nipo.
Yeremia ngapi?
Nishafika 2:23.
Ona hiyo Biblia. Soma andiko.
Inasema hivi, tuanzie 25.
Ndio. 25.
Hata nianzie 22.
Ndio mwalimu.
Maana ujapojiosha
Huyu anasema wanaoga vizuri, hawana nuksi, ina maana kuoga kunaondoa dhambi. Malizia.
maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu,
Ndio. Ndio. Lakini umefanyaje? Hata ukioga na magadi, uoge nini? Uovu umefanyaje?
umeandikwa mbele za Bwana.
Kwa hivyo sisi hatutegemee maji, tunategemea kwamba Mungu msamaha, lakini sio kwamba hatuogi. Kwani wewe unatuchungulia tukioga? Jamani, huyu anatuchungulia ama dhani? Hata ukioga uovu wako utabaki, na uovu unaonekana kutoka mdomoni. Yesu anasema kwa matendo yao Mtafanyaje? Kwa hivyo hata ukioga ujipake nini, uovu wako utafanyaje?
Mtawajua. Umeandika.
Utabaki. Hiyo ndio Biblia. Mwalimu, sasa mimi nimenukunuku kidogo vile alivyokuja, adhana nimemaliza, kuoga nimemaliza, akaja akasema kuvaa nguo.
Nipo.
Aya, kwani Wakristo hawafai?
Mbona hii suti safi mwalimu?
Sasa mimi nimesema kwani tuko uchi?
Tena si ya dukani.
Hakuna mtu anaweza kenda kufanya ibada akiwa uchi, isipokuwa walikuwa ni Waarabu kabla ya Muhammad kuja, walikuwa na kwenda Maka wakiwa uchi, wanaume kwa wanawake. Historia iko wazi. Nipe aya moja, Wayahudi walikwenda kuabudu mbele ya Mwenyezi Mungu bila nguo. Ni Waarabu ndio walikuwa hivyo. Kwa hivyo historia iko wazi. Mwalimu, acha nifundishe sasa.
Sana. Nipo.
Mada dakika 20 nzuri.
Hizo tena 15.
Aya aliyotoa kwanza ni nzuri, nampa eko. Mwalimu, aya, hongera sana.
Nipo.
Nipatie 2:23 kitabu kile cha Wakolosai.
Kitabu cha Wakolosai 2:23.
Nzuri, amekatoa yeye na mahala akapatia, nampongeza.
Inasema hivi, mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe,
Ndiyo. Mambo haya. Ndiyo. Kama vile Omari akatunga ibada ya adhana.
adhana, na katika kunyenyekea,
Kumbe mambo yanaonekana mazuri, Allahu akbar, Allahu akbar, kaanzisha Omar, ukatuleta kutufundisha, ukayapamba yeye, malizia.
na katika kutawala mwili kwa ukali,
Na katika nini? Watu wanatawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu.
lakini hayafai kitu kitu.
Wameelewa hiyo? Ehe. Sasa ukimalizia mwalimu, sasa mimi nafundisha ibada. Upo 2:20 Waefeso.
Nipo. Kitabu ni cha Waefeso 2:20.
Kule kwengine siende, namsubiri.
Mwalimu leo unakuja vizuri.
Vizuri, masi ibada tu. Tena kabla hujasoma, nini maana ya ibada?
Inasema hivi,
Tumekosea sote, hatujafundisha. Ibada ni neno la Kiarabu. Wanasema wenye lugha, ismu jami'u kullu ma yarda Allah min al-af'al wal aqwal. Ni neno limejumulisha ambalo kila kitendo kinachompendeza Mwenyezi Mungu kwa maneno ama kitendo huwa ni ibada. Nimemaliza kuelezea mambo ya ibada. Soma andiko.
mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo
Juu na nini? Ndiyo. Kwa hivyo jamani, sisi imani yetu, ibada yetu tumejengwa juu ya misingi ya nini na nini?
ya mitume na manabii,
Aha. Kwa hivyo tutapochukua ibada lazima tujifunze kwa kina nani?
mitume na manabii sana.
Mitume na manabii. Tuko pamoja? Asante. Hapa hapa mmemwona? Mmemwona?
Sana.
Akaleta mkeka, akakimu swala, akatumia Nehemia 8.
Yaani ameng'oa kapeti ya nyumbani ameileta.
Sasa nenda kwa Nehemia aliyemnukuu. Jamani sikilizeni. Kanukuu Nehemia kwamba kaswali hivi. Sasa sikilizeni Waislamu wanavyosoma Biblia.
Nehemia 8:8 inasema hivi, mwalimu wangu, na watu
8. Anza vizuri. Na watu wote
wote wakakusanyika kama mtu mmoja katika uwanja uliokuwa mbele ya lango la maji, wakamwambia Ezra mwandishi akilete kitabu cha
ndio katika uwanja, ndio cha nani? Kitabu cha nani?
Torati ya Musa Bwana aliyowaamuru Israeli.
Malizia. Ndio, ndio.
Naye Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko.
Ehe. Sasa mimi ukija hapa nionyeshe Suratul Fatiha katika Torati. Maana anasema Allahu Akbar, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Ukija hapa nionyeshe hiyo Suratul Fatiha katika Torati ya Bwana. Usiponionyesha wewe ni mwongo. Soma andiko.
Mwalimu, si nilikwambia tu bado kinanda hiyo utarudia.
Na
Inaendelea kusema Bwana aliyowaamuru Israeli.
ndiyo.
Naye Ezra kuhani
Sikilizeni nayo Ezra kuhani.
akaileta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake.
Ndiyo. Na nini? Hapa kulikuwa na wanawake.
Ni wanaume tu,
Andiko nasema mbele ya nini?
ya wanaume na wanawake,
Na nini? Hao waliosimama 11 kuna wanawake.
hakukuwa na mmoja.
Kwa hivyo ni fake X. Ungeleta wanawake tungekubali. Kwa hivyo hiyo malizia.
Endelea kusema wote waliweza kusikia na kufahamu.
Naam. Ndiyo.
Siku ya kwanza ya mwezi wa 7 akasoma humo
Naam. Akasoma humo.
mbele ya uwanja ulioko kabili lango la maji, tangu mapambazuko hata adhuhuri,
Ndiyo. Ndiyo. Tangu pambazuko mpaka adhuhuri.
hata adhuhuri, mbele ya hao wanaume na wanawake, Ya wanaume na wanawake, wanaume peke yake, na walioweza kufahamu, na masikio ya watu wote yanasikiliza kitabu cha Torati.
Naam. Mbele ya nini? Na yeye amesimamisha kina nani? Malizia andiko. Kitabu cha Torati si sura ni Fatiha. We vipi Torati?
Torati.
Mwalimu akasoma Mhubiri 5:2.
Nipo kitabu cha Mhubiri
Mimi huwa sahau hapa. 5:2 soma.
5:2 nasema hivi.
Nama hivi.
Unajua ulisema wewe ni mzee akadhani umesahau. Inasema hivi, jitunze mguu wako
Nama. Jitunze mguu wako.
uendapo nyumbani kwa Mungu.
Fanya nini?
Uendapo nyumbani kwa Mungu.
Wapi? Sasa jamii nauliza, kutunza mguu akakimbilia yeye katika 3:5 Mwanzo, akamwambia huyo msomaji, reference na kupeleka wapi? Hiyo reference kwa hiyo aya ina reference nyingi. Sasa mbona wewe umechukua moja, mimi nipe ile aliyoacha.
Sana.
Hosea 6:6. Mbona ukisoma hiyo?
Kitabu ni cha Hosea
Mbona ukisoma hiyo reference ukachukua tu moja?
6:6.
Ewe. Inasemaje Hosea?
Acha nikamate mwalimu.
Ungechukua zote. Sasa na mimi nakupa hiyo, ukija ikubali. Inasemaje Hosea? Imejificha.
6:6.
Ndio mwalimu wangu.
Maana nataka fadhili,
Maana angalia hiyo reference hiyo hiyo 5:1 ya Mhubiri ni hiyo hiyo Hosea pia.
nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu.
Nataka fadhili wala si sadaka. Kumbe ile reference jitunze Mungu wako, maana yake ni kumjua nani, sio kuvua nini.
Mungu. Viatu
Sasa wewe umechukua tu viatu. Eti Mungu akamwambia Musa vua viatu. Sasa ndani ya Biblia kuvua viatu haijamaanisha tu hasa kuvua, ina tafsiri mbili. Ina tafsiri ngapi?
2.
Elewa, ndani ya Biblia hii ya Kiswahili kuna tafsiri nyingine ya kuvua. Mwalimu 5:13.
Nipo kitabu ni cha Yoshua
Yoshua, nikuonyeshe kuvua kwingine, kisha uje hapo niambie utayapeleka wapi. 13.
5:13 inasema hivi mwalimu wangu.
Ndiyo. Inasemaje?
Ikawa hapo Yoshua
Ikawa hapo Yoshua
alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake
ndiyo nini? Sasa ukija hapa njoo kavue macho yako. Wewe ukishikilia kuvua aina moja, ukija hapa vua, utuwekee sehemu. Wewe soma Biblia katika lugha ambayo unajua aya hii ina tafsiri hii. Tena mimi nakuhakikishia niko hapa, hakuna aya ndani ya Qur'an inawaambia Waislamu wavue viatu wakati wa swala.
viatu
Kama ipo aya, Waislamu mkaenda msikitini vueni viatu. Mimi nazungumza nitakuwa mwongo na naidai hapa, hamna. Bali kilichopo Mtume alikuwa anaswali na viatu.
sana.
Nitatoa hiyo hadithi kwa dakika 10. Narudia, Mtume alikuwa anaswali na viatu. Nitarudia.
Tena si mara moja,
Narudia, Mtume alikuwa anaswali na nini?
na viatu
Sasa jamani, ibada yetu ni hii, imejengwa juu ya mitume na manabii.
na manabii.
Mwalimu, kwanza tuulize kwanza kidogo, mtume wetu mkubwa ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Bwana mabwana, 11:29 Mathayo.
Nipo Mathayo inasema hivi, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana nira yangu ni laini.
Naam, Kristo. Naam, kwa maana tulia. Kwa hivyo tunajifunza kwa nani?
Kwa Yesu, kwa Yesu.
Tunajifunza kwa nani? Asante. Aliabudu vipi? 22:41 40 41 Luka.
22:41 Luka. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Kristo. Ombeni. Ndiyo.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti,
Kristo akajitenga nao. Ndiyo. Nini? Akafanyaje?
akaomba,
Akapiga magoti akaomba.
akaomba.
Kwa hivyo sisi tunapopiga magoti tunamfuata nani?
Yesu.
Hujaiona hii? Sisi by the way, hakuna Mkristo anapinga kusujudu, elewa. Kwa nini nyinyi mnang'ang'ania tu kusujudu? Hilo ndio swali. Nyinyi kusujudu, kusujudu. Haya mwalimu, 10:6 6:10, kitabu ni cha Danieli.
Nipo kitabu cha Danieli 6:10.
6:10. Danieli huyo nabii.
Acha nikamate mwalimu.
Na
Danieli 6:10 inasema hivi, 6:10.
inasemaje mwalimu wangu? Ndiyo.
Hata Danieli
Danieli nabii, Waislamu wanamwamini.
alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake,
Ndiyo. Ndiyo. Akaingia nyumbani mwake.
na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu Siku akasali akashukuru mbele za Mungu wake,
Ndiyo. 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 Nini? Ndiyo. Ndiyo. Akasali, akapiga nini?
magoti
Magoti, akasali mbele ya Mungu wake.
za Mungu wake.
Malizia.
Endelea kusema kama alivyokuwa akifanya, kupiga magoti.
Na kama kwa hivyo alikuwa anafanya nini? Hivyo hamjaiona hii? Kwa nini mng'ang'anie tu kusujudu? Au tena Muhammad mwenyewe anasifiwa sana. Hii mbona pia mtusifundishe mwalimu 73:20 Qur'an.
Nipo 73:20 Qur'ani.
Na
Acha niifikie mwalimu.
isome vizuri mwalimu wangu.
20 nasema hivi, kwa hakika
Na hata Allah anamwambia Muhammad, ndio
Mola wako anajua kwa wewe unasimama kumwabudu Mwenyezi Mungu.
unafanyaje? Kufanyaje? Kwa hivyo hata Muhammad alikuwa anafanyaje?
Anasimama.
Sasa nyinyi mbona mnafundisha tu kusujudu? Mfundishe pia kupiga magoti, kusimama. Na katika ibada, sisi Wakristo ibada yetu haiwezi kukamilika mpaka kuwe na kitu kama hiki 26:30 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo, Suratul Mathayo
Na bibi. Na bibi. 30 Mathayo.
26:30 Mathayo inasema hivi, nao walipokwisha kuimba, waliimba, aliimba, tunaimba.
Na mwalimu wangu. Semani. Yesu Kristo na wanafunzi wake walifanyaje? Kumbe Yesu alifanyaje? Na sisi tunafanyaje katika ibada? Au wanaimba? Akija hapa niambie kwa nini hawaimbi wala. Ukikimbia kwenye Amos na kutega. Naona sasa anasema na yeye nimeleta kusudi. Kuimba. Sasa Yesu hajatufundisha sura al-Fatiha, alitufundisha tuna swali hivi. Mwalimu 6:9 Mathayo.
Nipo. Kitabu ni cha Mathayo 6:9 inasema hivi mwalimu wangu.
Na inasemaje? Na
Inasema basi nyinyi salini hivi:
Tubi. Sasa Yesu anasema swali hivi.
Baba yetu uliye mbinguni.
Tulia, Yesu alisoma kwa Kiarabu. Yesu akasema hivi, abana alladhi fi samawati liyataqaddas ismuka liyati malakutak litakun mashi'ataka ala al-ardi kama hiya fi samaa khubzana kafafana a'tina al-yawma waghfir lana dhunubana kama naghfiru nahnu lilmudhnibina ilayna wala tadha. Wewe yote iko kwenye kichwa, unapita bila kuokota.
Ameipata
Yaani lugha inatembea. Na mpaka anaona sekta anasema kweli huyo Ismaili huyo.
tena. Tuna lugha nyingi tu mwalimu.
Lugha zipo mwalimu, hiyo ndio sala Yesu katufundisha.
Nipo upo sana
Sasa bado naelezea ibada ya manabii na mitume, ibada iweze kukamilika. Akasema msikiti ndio nyumba ya nani? Ya ibada.
ya Mwenyezi Mungu.
3:15 Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza
Andiko nasema tunza mguu wako uendaye nini nyumbani kwa nani?
kwa baba.
Jamani, kutunza maana yake nini? Ukitembea mguu bila viatu umetunza mguu? Hujatunza. Nitarudi hapo na tege hicho. Soma andiko mwalimu.
3:15 Timotheo wa kwanza inasema hivi, lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, ya Mungu, ya Mungu,
Ndio. Inasema lakini ndio nyumba gani? Nyumba gani? Na pale imesema tunza mguu wako usikose nini?
kiatu ya Mungu.
Uendapo katika nyumba ya nani? Kwa hivyo unatunza mguu, unakana kiatu.
Inamaliza ikisema
Unapiga viatu vizuri, rangi kama unaona kimang'are. Hiki ni cha dukani, si ya Gikomba. Wewe vipi chairman? Soma andiko.
iliyo kanisa la Mungu.
La Mungu. Hiyo ndio nyumba. Tunakwenda humo ndani, Yesu aliimba, tunaimba, tunakaa vizuri, tena sisi tunavaa nguo nzuri. Umeelewa maandiko? Isipokuwa naziba mapema, watakuja kwenda katika Amos waseme hapo kuna nyimbo za upuzi. Nyimbo zika aina mbili, 47:7 Mzaburi.
Zaburi 47:7.
Naziba mapema. Inasemaje mwalimu?
Acha nikamate mwalimu, maana leo mapito do.
Na
Inasema hivi, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
na sana imbeni.
Imbeni kwa akili.
Kwa hivyo tunaambiwa tuimbe, lakini sio tutumie nini? Akili.
Akili
Na kwa nini nyinyi hamuimbi? Nyinyi hamuimbi kwa sababu moja, watu wa zamani walikuwa wanaimba. Unaikumbuka mwalimu sura al-Fatiha?
sana.
Ilichukua haraka haraka. Unaiua ule ukurasa sio?
Acha nikamate mwalimu tena sekunde chache tu, 10.
Haraka haraka. Kama ni hivyo usisome. Nitakuja, nitaisoma. Kwa nini hamuimbi? Kwa nini mnauvua viatu? Wapi aya ndani ya Qur'an inawaambia vueni viatu wakati wa ibada? Na Mungu awabariki.
Haya, zimekwisha dakika 20, kwa hivyo zitakwenda pande 10 10 zote. Kwa walimu wote watatumia dakika 10 10. Kwa hivyo namrudishia kwa sauti kwa mwenyekiti mwenza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah nasema waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Ikiwa ile andiko la Nehemia alifanyi kazi lime expire, leo tutajua. Mwalimu, nafasi yako, dakika ni 10.